Zikiwa wazi.
Natambua kwamba biashara bado haijawa nzuri sana, lakini naamini kabisa kwamba itakuwa nzuri endapo wote tutakuja kufanya biashara katika maeneo haya. Na leo nimethibitishiwa kwamba wamachinga waliohamishiwa hapa ni 2206 na nafasi zilizo wazi ni 2400. Niwatake wafanyabiashara wote walioko barabarani na maeneo yote ya mjini ikiwemo wa Kariakoo na hasa hawa walioko barabarani Msimbazi waje haraka, na leo ndio siku ya mwisho kujiunga nanyi katika soko hili. Mara ya kwanza walikuwa wanazusha kwamba Machinga Complex hamna nafasi, na wamekaa wanadanganyana, wanadanganywa. Nataka niwaambie leo ni mwisho na hakuna sababu ya kuendelea kufanya watu wapate ajali katika mwendo kasi. Wote walioko Msimbazi waje kupata maeneo hapa, kuna nafasi 2400. La tatu, ni waahidi wafanyabiashara wote, wakati zoezi hili likiendelea, kwa niaba ya serikali niwahakikishie nitapita maeneo yote na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kujua changamoto, na nimeanza na Machinga Complex, na waahidi tutaboresha maeneo yote mliopelekwa ili biashara ziweze kufanyika, wakati serikali ikichukua hatua madhubuti za muda mrefu ili muwe na mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara. Nafarijika na ninawapongeza wananchi wote na hasa tulioanza nao hapa Machinga Complex kwa uvumilivu wenu, ubunifu wenu. Lakini la pili, wale wote waliotoka katika soko la Kariakoo kuja hapa na wamachinga wengine wote nawapongeza kwa kuwa wasikivu na kuja hapa, na waahidi soko hili litabadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Kuhusu taarifa na malalamiko ya wafanyabiashara hao machinga kudai hakuna nafasi katika jengo hilo, meneja wa Machinga Complex Stella Othman Mgumia pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kupokea machinga kuingia katika jengo hilo wanaeleza.
Mpaka sasa Machinga Complex imefanikiwa kuwapanga wafanyabiashara 2206 na bado tuna nafasi zaidi ya 2400 ambazo zipo wazi, na kamati iliyoundwa bado inaendelea kuwapokea na kuwapangia maeneo kwa wakati wanaofika.
Kwa hiyo tunachokifanya, mtu anapokuja hapa anaandika jina lake, tunampa utaratibu. Tuletee barua kutoka serikali ya mtaa na barua ya maombi na kopi ya kitambulisho cha kupiga kura, passport au leseni ya gari. Kwa hiyo waliofanya hivyo wote tuwapatia maeneo.
Sisi kama wafanyabiashara kutoka Kariakoo tunawahamasisha wafanyabiashara wenzetu wote waliopo huko mitaani na maeneo yasiyo rasmi waweze kuja hapa tujumuike pamoja kufanya biashara, kwa kuwa maeneo bado yapo, yako wazi. Wasihadaike kukaa mitaani maeneo yasiyo rasmi na kupingana na serikali.
Kufuatia maelezo hayo ya uwepo nafasi za kutosha katika jengo hilo, Bwana Makalla amefanya ukaguzi katika jengo hilo na kushuhudia nafasi zaidi ya 2400 zikiwa wazi na kutoa neno la angalizo kwa machinga wanaosambaza taarifa potofu.
Kuna usemi unasema mwongo muongoze. Mwongo muongoze. Kuna watu wanasema uongo, wanasema kwamba hakuna maeneo ya kufanya biashara, wanazusha na kudanganya watu kwamba Machinga Complex imejaa. Hapa tulipo pamejaa? Ni eneo liko wazi, vibanda vimepimwa, nafasi ziko za kutosha za wafanyabiashara 2400. Kwa hiyo nimekuja tena kuja kuthibitisha, kuja kujiridhisha, mbali ya kujua changamoto ambazo nimeshazitolea ufumbuzi, nimetoa maelekezo, lakini nimekuja kuthibitisha kuziona hizo nafasi. Narudia tena kwa machinga wote walioko hasa hapa mjini, maeneo ya hapa mjini, Kariakoo, Msimbazi, nilisema leo ni tarehe ya mwisho, mwe mmefika hapa mchukue nafasi zenu.
Kuna ambao wamechukua tayari lakini hawaji kufanya biashara. Kwa hiyo narudia tena kwamba nafasi zipo za wafanyabiashara 2400 katika eneo la Machinga Complex. Kwa hiyo wote wanaofanya biashara barabarani, kwenye road reserve, waliokinga njia za wapita kwa miguu, wanaofanya biashara kuzuia wafanyabiashara wengine kwenye maduka yao, wanaofanya biashara kwenye taasisi ikiwemo shule, wanaofanya biashara kwenye mifereji, wote katika hapa mjini waunge mkono jitihada za serikali za kuendelea kuwapanga wamachinga, waungane na wenzao ambao wanafanya biashara katika maeneo haya. Changamoto za Machinga Complex kubwa ni mbili na moja ya tatu nazo nimeshasema. La kwanza maji, la kwanza ni vyoo, mkurugenzi ataongeza vyoo haraka. Umeme tunapeleka maombi kwa maana hili jengo ambalo maeneo ambayo yalikuwa hayana umeme ambayo tumeongeza. Na la tatu ilikuwa hii barabara hapa ili magari yaingie na kushusha mizigo, nalo nimetoa maelekezo kwamba litekelezwe, hakuna pingamizi. Na lingine naanza kulifikiria la kwamba magari tutaongea na LATRA, hata magari yaliyokuwa yanatoka Kariakoo, kwa sababu watu wamezoea biashara ni Kariakoo, yaani tutaweka hata utaratibu magari ambayo yalikuwa yanafika Kariakoo yafike paka hapa. Kwamba mtu ulizoea kwenda Kariakoo, kwa sababu Kariakoo sasa soko halipo, na hata wale wa soko dogo nalo tukifika Mheshimiwa Rais akatamka namna ya kujenga au kukarabati, nao tutawataka wapishe tufanye ujenzi. Maana yake Kariakoo sasa magari itabidi, maana eneo lote tunaweza tukalifence ambao ndio kilikuwa kituo cha, lakini watu kama wengi wanahamia hapa, maana yake wanaokwenda Kariakoo walio wengi pale walikuwa wanafuata soko. Kwa hiyo soko sasa hivi lililo kubwa ni hapa na Kisutu. Kwa hiyo nitakaa na LATRA kuwaelekeza kwamba magari mengi yaje hapa ili biashara ziendelee kuchangamka bila kuathiri maeneo mengine yote ya usafiri, lakini tunao uwezo wa kuleta ruti za magari mengi hata ya Kariakoo yakaja hapa. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, narudia tena, kwanza niwapongeze wote ambao mmeunga mkono jitihada za serikali kwa utulivu na kwa amani kubwa, na kwamba muendelee kuwa watulivu. Niwaahidi tena, ahadi ya serikali ni kwamba tutafanya kila jitihada maeneo yote mliohamishiwa kuyaboresha. Lakini Mheshimiwa Rais pia ana mipango mizuri ya muda mfupi na wakati na muda mrefu ya kuona kwamba anashughulika na swala la wafanyabiashara na kuboresha masoko. Kwa hiyo sisi wasaidizi wake hatutolala, kila palipo na changamoto tutafika. Leo nimeanza na Machinga Complex, kila mahali walipohamishiwa machinga nitafika na kutatua changamoto ili tuendelee kubaki katika maeneo hayo yakiwa yameboreshwa na tusirudi tena katika kufanya biashara barabarani. Nawashukuru sana.
Channel 10 pia ilipita katika baadhi ya mitaa Kariakoo kuangalia labda wafanyabiashara hao watakuwa katika maandalizi ya kuondoka, lakini hali haiko hivyo na kushuhudia biashara zikiendelea kama kawaida.